Ulilala na bwana yangu?
Mimi? Hapana, mi sikulala na yeye.
Utalala na bwana yangu?
Eh, mi sikulala na yeye.
Hebu niambie, ulilala na sister yangu?
Sijalala naye kwa mkuonyesha nini?
Utalala na yeye? Hebu ogopa Mungu useme ukweli. Utalala na huyu?
YouTubers, how are you? I hope you guys are doing great. Yes, I am your host, Uncle J, and in this particular video, guys, we're going to react to one of the rarest episodes from the Comrades Flavour channel, where we are seeing a young man and a beautiful young wife. Yes, and the wife's sister, strolling the streets of Nairobi when they meet Comrades Flavour, yes, and get into his snare for a loyalty test. Now, the bizarre or the interesting part of this story is that this couple was, what can I say? This was a blessed, in the regional, or what can I say? Or cross country, is it what cross country? Oh, let me just say an international couple. Yes, it was an international couple where the wife was a Rwandan and the man Kenyan. So, in a way, it was a special couple, and I hope it is still. Yes, I just hope that they did not separate after this fracas. Now, what happened, guys? I want you, I do not want to preempt everything, but this was one of those things that happen in life. We are not prepared, but these things which involve the extended family members and so forth, our love for the bigger family and so forth, sometimes ends up, putting us in those situations we do not like or we do not expect. But anyway, it happens in life. So I want you guys to be part of this reaction, because without you guys, I'm nothing. Remember, without this video going viral, the purpose of producing and continue to produce and produce is going to be null and void. So I want you guys to continue sharing, subscribing, liking the video, because if you do not like the video, the YouTube algorithm is not going to make it viral. It's not going to share it to other people. Why? Because it will be considered poisonous, not interesting, something that is damaging to the society. So you and I both have a task to do. Okay, guys. Now, I heard your comments about the noise associated with the background. I mean, the sound background, all those things to my video. So I'm trying to reduce the audio, I mean, the background audios, all those things, so that you guys continue. I know you don't like disorganized or unorganized things. You want something that flows optically, something that goes smoothly and so forth. So I'm listening. Yes, I'm not ignoring your contributions, guys. So continue to comment in the comment section, guys. Thank you, Kenya. Thank you, Tanzania. Thank you, Zimbabwe. Thank you, South Africa. Thank you, Britain, the United Kingdom, the United States, Australia, Finland, Norway, Germany. All of you guys, you are wonderful to me. Yes, I do not forget the Asiatic regions. Yes, the Dubai, United Arab Emirates. You guys are special to me. All right, guys. China, I do not forget you. You are also special. So, guys, let us then jump into the video to see what unfolded.
Tafadhalini tu nisiwasi. Mtoto ni wake.
Eh.
Unajua nakuanga na mashini yangu hapa fulani inaitwa ni ya kupima ukweli. Sisi kazi yetu by the way, ndio maana tunajulikana ni ya kupima DNA.
Mm.
Unaona ile DNA?
Mm.
Mtoto ni wake ama ni wa mtu mwingine?
Wake
Lete mashini.
kabisa, leta. Niko tayari.
Bro, shikacha tu nikusaidie. Ni vizuri ujue mbegu yako mapema, kama huwezi zaa pia ujue mapema.
Mapema.
Muji accept. Chukue wenye pia hawezi zaa kama wewe muendelee. Si ni hivyo?
Thing I liked about this woman was her confidence. All right. Comrades Flavour, in as much as he wanted to, throw all the forms of suspicion on her, she was resolute. Okay, she was not hesitant. She was not, showing all those funny faces of a culprit. She was very confident that the kid was my husband's, was her husband's, and no other men outside. She was very, very confident from the word go.
Kwetu kitu kinafanya ni pesa.
Eh.
Pesa.
Mm.
Sasa msichana kama wewe ni pesa ngapi hivi ndio jamaa ajipange mapema?
Mm, pesa. It depends na mtu na vile mapenzi iko na vile kwanza mfuko.
Wewe unaona mama yako atamwambia pesa ngapi?
So kama ni kwa mapenzi
Ndio nimwambie kama aende ama abaki tu Kenya.
hizo zinaweza kuwa milioni ngapi? Milioni 5 hivyo za Kiburundi.
Za Kenya ama za Kiburundi? Milioni 5 kati ya Kenya na Burundi, milioni 5 ya Kiburundi ni pesa ngapi?
Sasa 1,000 ya Kenya huko Burundi ni elfu dati dat, sahii ni 50K.
Hapa bro. Hapo 50, oh,
Eh,
Mm, mambo
5 million hiyo hiyo.
1,000 50K.
kidogo, mambo kidogo hiyo.
Hapo mambo vula iko sawa.
Mm.
Nimedhani 1,000 ya Kenya ni 500 ya huko.
Mm.
Sasa ikuwe 10 million bana. Ningekwambia baki tu hapa Kenya tukutafutie mwingine tu mjaluo huko kwetu yenye anaenda tu na 20 bob
Ah, hiyo haiwezi tushinda sasa. Mm. Hiyo tunapanga tu na tunalipa vizuri sana, hiyo haiwezi tushinda.
but ulipe. Lakini I hope haumcheat ndugu yangu, na I hope haumcheat.
Ah,
Ushaimcheat?
Ah ah,
Kwa sure tukiangalia hata hii simu mami,
sijai na siwezi. Sijai fanya na siwezi fanya.
hivi umeikataa hivi na roho, wewe ndio unaweza kuwa umefanya.
Mimi
hizi ni vitu hatufanyangi.
Eh?
ni Mungu anajua tu, ni Mungu ye mwenyewe anajua roho yangu.
Oh, you can see from the force of her language, this woman was a gem. Yes, these are the rarest speeches on earth. She was very loyal to the relationship, loyal to the husband. Yes, she was saying, you can even ask God. I trust God. I am faithful. You can check my phone. She was, I mean, ready to be checked.
Hakuna mtu.
Hii simu haina ukora.
Ina
Niangalie,
angalia,
weka password. Sisi uangalianga
si password tu.
tani. Nikisimama na hapo iko sawa.
And we all agree and we are all certain of this fact that Comrades Flavour was only interested in checking the phone because he believes that the shorter the dress, the shorter the marriage. This woman was wearing a somehow short dress. But from the look of things, if you look at this particular dress, you can see that even if the dress was shorter, it was, I mean, complementing her size as well, because she was also a shorter woman. So the dress wasn't really, really short like those other short dresses we usually see on this channel.
Umwangalia watu waje. Sasa kama Kiburundi hatujui, ukicheza mimi siwezi kukusaidia.
Lakini iko sawa, mi namwamini.
We amini tu uchezwi, lakini mimi hakuna vile naweza jua au wenye unaongea Kiburundi imenishinda hata kuelewa kama ni bro ama ni boyfriend.
Eh, namwamini.
Oh, at the point of correction, this was a Burundian woman, not a Rwandan. I'm sorry for that. Yes, she was Burundi.
Yako ni moto bwana. Hebu kuja songa tu njoo kiasi.
So something has been
Oh, hiyo ni simu yako. Oh,
Hii ni
found in the
sawa.
yako,
husband's phone now.
Ah, acha huyu decline.
hii ni yangu,
Utasikiza huyu baadaye tu. Haini ya, kuja tu na yangu.
hii ni yako.
Hey, kuja tu na. Naomba tu kuja kidogo.
She was clean, but this guy.
Ninachoona hata mimi nikutu sitaki kumfavor.
So this time it is the woman who is being taken to the men's conference.
Unajua mimi si favor mtu.
I don't know. It's now a mixed conference now.
Nikiona ya uko sawa, uko sawa. Taka tusome na wewe.
It's normally a men's conference.
Acha huyu decline kwanza, tusome na wewe kwanza. Acha niweke flight mode kwanza, ndio atuambie ni nini kwa hii simu yake.
She's very eager to see what's in there.
Ikumfavor useme ati namtetea. Hii ni 13th Sunday July.
Mm.
Hiyo ndo info. 13th Sunday July. Si hiyo naelewa. What was your sister asking you? I hope you did not tell her about yesterday. I will buy you iPhone like I promised. Unaelewa hiyo meso kwanza? Huyu akasema sielewi Kiswahili tafadhali. Ati yo pole, nasema usiongee na dada yako tulichofanya jana. Nitakununulia iPhone kabla urudi vile nilisema, alafu umeze hiyo dawa nilikupatia usipate mimba. Ati siwezi mwambia mimi si mtoto hivyo, niko 16 jameni. Alikuwa ananiuliza nyumbani. Ati sawa. 17th July ati nikuletee yogurt na nini tena? Ati pizza na ice cream. Ati sawa. Ai, ai. Hey.
Hebu nione, hebu shika simu yako.
She wants to see closely and verify if what she knows is what actually was in the phone. Now, this was the chat between the husband and her younger sister. This was so disappointing, very disappointing. And the younger sister was actually saying, I'm an adult at 16. What a bad statement.
Ama ni coincidence ama ni shetani ameamua tu tembeleana siku mbaya na ameizidelete ndo nikazipata.
Damn.
Uwe,
So shocking, isn't it? So shocking.
Ive,
God have mercy upon us.
Really.
Ive, Ebu kuja.
God should have mercy upon us.
Ngwahano.
Yes.
Ndo mnaniambia ni mdogo, kumbe ni mkubwa bwana.
This is the adult.
Ebu nikuulize. Uniambie ukweli. Ulilala na bwana yangu?
Mimi? Hapana, mi sikulala na yeye.
Utalala na bwana yangu?
Mi sikulala na yeye.
Ebu niambie. Ulilala na sister yangu?
Sijalala naye kwa mkuonyesha nini?
Utalala na yeye? Ebu ogopa Mungu useme ukweli. Utalala na huyu?
You just need to fear God. Yes, you must fear God and come out clean. This guy has been doing it, has been hitting the young sister. Now, you just have to come out clean. Just like that. So simple as that. Come out clean.
Sema ulilala na yeye small girl.
Si
Ebu niambie. Ulilala na huyu? Sema ukweli wewe kwanza. Kuja. Sema ukweli. Ebu simama hapa.
Si ni huyu.
Simama hapa. Ulilala na yeye?
Si ni huyu alinidanganya.
Alikudanganya aje?
I'm here to tell you right now, we don't care.
Aliniambia atanibuyia simu, atanibuyia chenye nataka chochote.
Let me tell you, we don't care.
Hey, nishaona kitamesema iko hapa kwa simu.
Twende nyumbani, twende nyumbani tuongee maneno. Twendeni nyumbani tuongee maneno.
Ah ah, twende wapi?
Twendeni nyumbani. Twende tuongee maneno nyumbani.
Twende wapi? Baki hapa. Ah ah, acha hizo mambo zako.
You want us to go.
Sema, ulilala na huyu msichana?
Just stand there, man. Explain yourself.
Yaani uoni we ni mtoto mdogo, ako na 16 years. Mbona? Hebu unaenda wapi? Kuja songa hapo niambie. Mbona? Ni nini ulikosa kwangu wewe?
She is, from the look of it, she's just young, very, very young. And this guy was a pedophile. Somebody who grew up young, minors, somebody who is not good at all at minors. He took advantage of her. Even if she was also contributing to the conversation that, do not worry, I'm an adult and so forth, you can actually judge from the appearance that this was a very, very young person.
Kubwa bana. Ulipita na kasisi. Hmm?
This is deplorable.
Niambie, sema ukweli, unaenda wapi? Hebu kuja. Kuja hapa. Mi sikukuwa najua
Alikudanganya aje wewe? Mbona unadanganya?
munakaa hivyo. Sikujua.
Na wewe unaingizwa aje box hivyo?
Si ni yeye aliniambia. Yeye ndiye aliniambia ati mimi ni mrembo.
Nilikuwa
We nyamanza, we nyamanza, funga hiyo
Man,
Si ni yeye
mdomo wako.
shut your mouth.
aliniambia.
Ulikuja huku kufanya hizo tabia zako. Mi sikukuwa najua uko na hizo tabia mbaya hivyo. Na we sikukuwa najua hivyo. Nilikuwa nakubelieve. Sikukuwa najua uko na hiyo tabia mbaya.
This is painful, man. This is painful.
Maliza wiki moja. Sasa hiyo wiki moja umeona sasa na message vile ziko. Tafadhali unisaidie, washikwe. Washikwe tafadhali.
She's running out of words.
mkubwa kuja tusaidie tu angalie.
Tena ati dawa za asipate mimba.
Hii kesi.
Hey,
Naona vile hii kesi ni noma.
bumu nisaidie kama wa Kenya.
Bumu explain.
Kenya, please help this woman. She needs answers. She needs some comfort. Can you please help me? Help her with all the advice you can give in this whole wide world. What shall she do? This was a painful incident. She never expected this. She really loved this Kenyan man.
Mami, nataka kusaidie vipi?
Sasa huyu ni bwana yangu. Nampenda, anajua. So alilala na huyu sister yangu.
Huyu ni sister.
Hizo message nimeona hapa kwa simu, ebu angalia. Na mimi sikujua. Sikukuwa najua wako na hii tabia. Wenye wanaenda wakikuwa wapore. Hey, ndio maana watu wengi wanasemanga ati watu wapore wanakuanga na tabia mbaya hapa. Nishaona.
Guys, help me to answer this question.
Na hako sasa kanajifanya sijui ni aje.
Is it wrong to take care of your extended family member or to put her into your household?
Ona hiyo macho yake.
Is it wrong? Shall we keep these guys in the Ushago, in the rural areas? Okay, if you were the lady, what are you going to do? Guys, state your answers in the comment section.
16.
Weka tu simu kama evidence tu juu.
Hebu kuja, mbona unataka huwa nataka kukimbia huyu.
And the young man is not explaining anything.
We kuja hapa.
That's the painful part.
Uko ready kulala ndani sasa juu ni kunoma.
Tu ndio option.
Think he must be taken to the police station.
Mimi sita, watasema na favor ni kiasi.
That's the verdict, because he doesn't want to
Juu ni underage.
Acha
explain.
Madamu analia
tutamalizia hii story nyumbani, si ndio?
Even if he explains anything, we are not going to tolerate that.
Achana na mimi.
He should just go to the cells.
Shachoka. Sikukuwa najua huko hivi.
Anyway, guys, thank you so much for being with me in this reaction. See you in the next video.
Nikatie tu hii kitu tuone vile tunaisolve tu.
Bye.